Taarifa ambazo zimeweza kuibuka usiku huu kutoka katika ukanda mzima wa kimichezo yawezekana zisiwe taarifa nzuri kwa watu wengi, kwa sababu taarifa hizi zimeweza kuibuka wakati ambao watu walikuwa wakiweza kuandamwa na furaha ambayo iliweza kuwakumba hapo tarehe 6 Januari 2020. Na hapa nazungumzia klabu ya Simba, ambapo taarifa zilizopo ni kwamba klabu hiyo imeweza kuachana na kocha wake mkuu raia wa Ubelgiji Sven Vandenbroeck. Awali taarifa ambazo zilikuwa zimeibuka zilikuwa zinaeleza kuwa kocha huyo Sven ameamua kuachana Simba kwa kigezo cha kusema kuwa anataka kuwa karibu na familia yake na majukumu ya kifamilia ndio yamefanya aweze kuachana na Simba. Watu wengi wameendelea kusubiri, je, taarifa hizo zitakuwa na ukweli gani, na kuweza kusubiri upande wa Simba wao wenyewe watakuwa na lipi la kuzungumza juu ya taarifa hizo. Sasa taarifa rasmi ambazo zimeweza kuibuka wakati huu kutoka katika klabu ya Simba, taarifa zinaeleza kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inaotangazia wanachama na washabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA, ngao ya jamii na kufikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atakayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba na inamtakia kila la heri katika shughuli na maisha yake. Taarifa hiyo rasmi kabisa kutoka katika upande wa klabu ya Simba ambayo imeweza kueleza kila kitu na kuweza kufikia tamati kuweza kuachana na kocha wake aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Sven Vandenbroeck. Taarifa hizi huenda zikawashtua wanasimba wengi na isiwe nzuri kwa wanasimba, kwa sababu zimekuja wakati ambao Simba ilikuwa imetawaliwa na furaha mara baada ya kuweza kushuhudia kocha huyo kuweza kuiwezesha klabu yao kuweza kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini kinatokea kwa wanasimba? Yapi yataendelea kwa wanasimba? Kikubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi, mengi yatajiri na mengine yatakayochomoza basi tutakuwa karibu nawe kuhakikisha kwamba tunakujuza. Kikubwa hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV na kubofya alama ya kengele. Jina langu ni Emmanuel Charles, ukipenda niite Top Score, right footer, jezi yangu namba 7 mgongoni. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zitakuwa zimejiri katika upande mzima wa kimichezo na taarifa kutoka katika pande nyingine tofauti tofauti za ulimwengu, iwe siasa pamoja na burudani. Kote huko nasi tuko kwa ajili yako kuweza kupitisha kwa uzuri zaidi.